Tukiwa bado tuko ndani ya ukumbi ambao umefanyika hafla ya utambulisho wa mdhamini mpya wa klabu ya Simba ambaye ni Betway, na ataanza rasmi msimu wa 2025-26. Niko hapa na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally atuambie kiundani zaidi namna ambavyo mambo yamekwenda. Mimi naitwa Latifa Anafi, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumia White Skim Wallput kwa ajili ya ukuta wako usiweze kupata fungus, ka bidhaa bora kabisa kutoka kampuni ya Magic Builders. Semaji, habari?
Safi kabisa, niko fresh.
Uko vizuri? Maridadi kabisa. Suti jumba limekaa.
Maridadi. Fundi Christopher huyu.
Fundi?
Fundi Christopher. Hii inaitwa rangi ya ugoro ama undhurungi.
Udhurungi. Na ilikuwa mahususi kwa ajili ya utambulisho.
Mimi kila shughuli na suti yake mpya. Kila shughuli.
Haurudii.
Sirudi. Yaani nitarudia ilete bwana. Ilete. Nitarudia kuivaa katika matumizi mengine. Lakini kila shughuli na suti mpya.
Hata kama zinafanana rangi watu msikariri.
Lazima iwe mpya, lazima iwe mpya, lazima iwe mpya.
Sawa, tumeshuhudia Betway dili nono thamani ya bilioni 20 kwa mkataba wa miaka 3. Tupe hii.
Ya, leo tunayo furaha kubwa sana. Tumemtangaza kampuni ya Betway kuwa ni mdhamini wetu mpya kwa kipindi cha miaka 3, tukijikusanyia shilingi bilioni 20 za Kitanzania kwa kipindi cha miaka 3. Kwa mwaka tunapata bilioni 6.6. Kwetu ni udhamini mnono kwa sababu umepanda kiwango kutoka pale alikotuacha mdhamini aliyepita kuja kwa sasa kwa mdhamini huu mpya. Unaona kabisa kuna ongezeko la kiwango cha fedha, na hili ongezeko ni linatokana na thamani ya Simba inazidi kuboreka siku hadi siku, inazidi kuongezeka siku hadi siku. Na ukiangalia mikataba yetu miwili mikubwa ambayo tumeingia nayo hivi sasa, ukiachilia mbali in terms of kifedha ambapo ni fedha nyingi, lakini ni global company, ni global brand, ni kampuni za ulimwengu mzima. Tumeingia mkataba na Diadora, ni kampuni kutoka Italia. Tumeingia mkataba na Betway, ni kampuni kutoka England. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa ni namna gani thamani ya Simba, brand ya Simba imekuwa kubwa kiasi cha kuvutia watu wengine kutoka mataifa mengine kuja kuwekeza na Simba Sports. Na Betway Afrika hii hana klabu hata moja anayodhamini zaidi ya Simba Sports Club. Kwa alifanya tathmini ni klabu gani yenye uwezo wa kumpa thamani anayotaka kwenye soko, akaiona Simba Sports. South Africa anadhamini, lakini ni ligi nzima, sio klabu moja wapo. Vilabu anavyodhamini yeye ni vya Ulaya tu, wakina Manchester City, wakina Atletico Madrid, wakina West Ham, hao ndio vilabu ambavyo anavidhamini. Lakini kwa Afrika klabu inayodhaminiwa na Betway ni Simba Sports pekee.
Na hiyo inadhihirisha kwamba pengine Simba ni klabu bora kwa upande wao.
Sio pengine, ni klabu bora. Kampuni kama hii ya England haiwezi kuja hapa Tanzania alafu isifanye chaguo sahihi ya klabu gani ya kuidhamini. Wamefanya tathmini yao, wakaona ni klabu gani inaweza katurudishia ile wanaita return of investment, wakaiona Simba Sports. Inawezekana mkatuchukulia poa, lakini brand yetu kwenye soko ni kubwa mno. Sisi ndio klabu ambayo tunaweza tuka negotiate na mteja bidhaa tukiwa tunadengua kwamba wanataka njoo au taki usije, kwa sababu tunaamini katika brand yetu. Na hii haijaja bahati mbaya, imekuja kutokana na mipango ya kuikuza na kuiendeleza hii brand. Viongozi wetu kuanzia kwa rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kuja mpaka kwa bodi ya wakurugenzi wamekuwa wakifanya kazi iliyotukuka sana kuhakikisha kwamba thamani ya Simba inapanda siku hadi siku. Lakini kama haitoshi, mashabiki wetu ndio wamekuwa chanzo cha sisi kupata hii thamani tunayoipata. Betway ameangalia fan base, ameangalia wapi atapata wateja wengi, akaiona Simba Sports Club, akawekeza mamilioni ya fedha, mambo yamekuwa gwede gwede.
Nikiangalia hapa nikipiga mahesabu ya haraka haraka, Simba pesa hivi.
Latifa, sisi ni matajiri vibaya mno. Sisi watu tuna fedha. Tuna fedha kutoka kwa Mohamed Dewji, akiwa rais wa klabu ya Simba na makampuni yake ambayo anatudhamini. Tuna fedha kutoka kwa mdhamini mkuu ambaye ni Betway. Tuna fedha kutoka kwa mzabuni wa jezi ambaye ni kampuni ya Jerut. Tuna fedha everywhere.
Hamna kitu ambacho kitawashinda.
Hakuna kitu kitakachotushinda sisi katika hii dunia. Tuna uwezo wa kununua kila kitu. We have money.
Mnasema mna pesa ya kununua kila kitu, lakini zipo taarifa ambazo zinaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii likitumika jina la Omba Omba FC kwamba mmekwenda kumuomba Jonathan Sowah Singida.
Sina taarifa rasmi kuhusiana na Jonathan Sowah kama ni kweli mchezaji wetu na terms gani zimetumika kumsajili Jonathan Sowah. Mpaka pale nitakapopewa maelekezo hayo na viongozi wangu, na mimi nitakuja kuwaambia waandishi wa habari na wanasimba kwa ujumla. Lakini vyovyote itakavyokuwa, kama mpango huu utakuwa ndivyo ilivyoelezwa na Singida, maana mimi mwenyewe nimeona kwenye taarifa ya Singida, kama itakuwa ndivyo hivyo, basi tuna kila sababu ya kumshukuru sana mlezi wa klabu ya Simba Dr. Mwigulu Nchemba kwa moyo wake wa kutupa ama kumtoa Jonathan Sowah. Na kama itakuwa hivyo, manake Singida watakuwa wana
Kwa 2018 walipata Feitoto bure kutokea.
2018 iliyokuwa Singida United ikawapa Yanga mchezaji bure ambaye ni huyu Feisal Salum, bure, hawakutoa hata shilingi 100. Lakini kama haitoshi, wamekuwa na mwendelezo wa kupewa wachezaji bure kutoka Singida. Duke Abuye walipewa bure, Nickson Kibabage bure, nani Mwenda Patrick Israel bure, wakapewa na kocha bure. Sasa nani mtaalamu wa kupewa bure hapo? Nani omba omba professional? Nani omba omba pro hapo kati ya wao na sisi? Kwa hiyo wao ndio wamezoea dezo, wamezoea kupewa, wamezoea kuomba, wamezoea kuchukua wachezaji bure. Hawa wakina Komeni wote hawa wamekuwa wakienda bure tu pale Simba Sport, pale hiyo timu yao hapo. Kwa hiyo wao ndio wabobezi, wamekubuhu kwenye swala la kupewa bure, na mpaka sasa wameshazoea bure, wameshazoea dezo. Lakini sasa kwa nini wanapata mchecheto? Kwa nini wanaingiwa na mawenge baada ya kupata tetesi ya kwamba hii ngoma itakuwa bure? Ziko sababu kuu mbili. Ya kwanza ni wivu, ya pili ni uoga. Wivu kwa maana ya kwamba wanaogopa sasa kwamba Sowah ni mchezaji hatari, Sowah ni mashine kweli kweli, Sowah ni kiumbe cha ajabu, Sowah ni mchezaji ambaye ubora wake hakuna mchezaji wa aina yoyote kwenye eneo la ushambuliaji Tanzania hii anayemfikia kwa miaka hivi karibuni. Sowah ndio binadamu mchezaji pekee ambaye alikuja Tanzania katikati ya msimu akamaliza na magoli 13. Wapo washambuliaji tumeanza nao ligi msimu uliopita hata magoli 10 hawakufikisha. Sowah akafikisha magoli 13. Sasa hii inawaogopesha watani zetu. Wanaona kama hawa wamefanikiwa kumpata Sowah, binadamu wa hatari namna hii, viumbe aina ya Sowah, viumbe hatari aina ya Sowah vinapatikana katika msitu wa Amazon. Huwezi kumuona katika mazingira ya kawaida ya kibinadamu kwa sababu ni kiumbe tishio mno. Sasa wanawaza wale mabwana hawa, akienda Simba Sports, just imagine Sowah anatua unyamani pale, anasimama namba 9. Namba 10 yake ni mchezaji kutoka Club World Cup ya FIFA. Chini yake yuko Jean Charles Ahoua. Namba 11 yake yuko Eli Kibisawala Mpanzu. Namba 7 yake yuko mchezaji mwingine anashiriki CHAN. Namba 6 yuko namba 6, alafu yuko Yusuf Kagoma. Alafu kuna kaka yake na N'Golo Kante. Wewe utaacha kupata wasiwasi? Utaacha kuiogopa Simba? Utaacha kuanza kuleta maneno kwamba mmepewa bure Sowah? Kwa sababu anajua Sowah atapata mipira mingi na atafunga sana. Kama Sowah alikuwa Singida anakunywa maji yenye magadi na akafunga magoli 13, akitua Simba Sports Club anaoga maji ya maisha au maji ya masafi ya Mo, Anakunywa vizuri, anafurahia maisha. Unadhani atafunga magoli mangapi? Wivu ndo unapoingia hapo na kuanza maneno maneno, kwa sababu anajua tumepata silaha kubwa vibaya mno. Hapo ndipo wapinzani wetu wanapopata mchecheto.
Wao sio wanamsusa, walisema kwamba nidhamu hana.
Lakini kama haitoshi, wao wamepambana mno kumpata Sowah. Waliamini ya kwamba kujuana juana kule baba yangu kutamfanya Sowah aende kwenye timu yao. Sowah ni professional man. Sowah anaangalia maslahi yake. Sowah hajaja kutafuta udugu Tanzania. Sowah amekuja kutafuta fedha. Leo utajifanya unampenda penda Sowah, akishamaliza mpira wake akirudi Ghana utamjua wewe? Sasa ni bora achague udugu au achague kazi? Amechagua kazi Simba Sports Club. Hapo sina uhakika kama Sowah anakuja.
Hiyo nadharia.
Umeelewa eh? Lakini kiuhalisia ni kwamba Sowah amechagua kazi. Hajachagua kujuana juana. Sowah hajaja kutafuta ndugu hapa Tanzania. Hana shida ya kuwa na kaka wala baba. Sowah shida yake ni fedha, na fedha anaipata Simba Sports Club. Umeelewa Latifa? Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni uoga. Uoga wakiamini ya kwamba sisi tunakwenda kukata mfereji wao wa wao kuchukua wachezaji bure kutoka Singida. Ilikuwa imeshazoeleka mchezaji anatoka Singida na kwenda Yanga, yani kwa urahisi namna hiyo. Sasa wao wameona kama Simba tunaweza kuchukua mchezaji Singida, maana yake ni kwamba tutaanza ushindani sasa. Kile kilishakuwa kitalu chao, watakayemuona tu akampenda, we bwana kesho panda ABC hapo njoo Yanga Afrika tuanze maisha. We bwana kesho utachukua mwendo kasi hapo SGR, tutakupokea external Bungo, utakuja Yanga Afrika. Walikuwa wameshazoea maisha hayo. Sasa kumuona Simba amekwenda Singida, amegonga hodi, alafu ameng'oa mbuyu, imewapa uoga kwamba sasa kichaka chetu kitaondoka. Ndio maana unaona wanaweweseka. Na wanachoamini ni kwamba kama Singida anaweza kumtoa mchezaji wake kwenda Simba, maana yake kuna wakati itatulazimu tuanze kushindania wachezaji kutoka Singida. Yaani yeye anamtaka na sisi tunamtaka. Kwa hiyo ushindani ndio kitu ambacho na yeye anajua kwenye ushindani sisi lazima tumng'oe. Kama tulivyo tunashindana hivi, sisi lazima tumchukue mchezaji yoyote yule.
Yaani inapotokea mnamtaka na wao wanamtaka. Mbona wanasema wao ndo mabingwa, yani mkigombania wao ndo wanashinda.
Tukishindana nani?
Yanga, Bala Conte,
Mtaje wewe nani? Mchezaji hakuwa kwenye target yetu, hatukuwa na mpango naye wa kutisha. Nitakuja kuwahadithia nini kilitokea kwenye usajili wa Conte na Kante. Nitakuja kuwahadithia.
Mudathiri pia.
Sitaki niongee kaonekana na wadharau wachezaji wetu, lakini kimsingi ni kwamba tunapobato hivi sisi na wao lazima tuchukue mali. Wao kitu pekee ambacho Mungu kawabariki ni kuchukua wachezaji ambao sisi tumewaacha. Na hapo wako very professional kwenye kuchukua wachezaji ambao sisi tumewaacha, na sisi tunawaambia waendelee hivyo hivyo. Kwa hiyo haya ndio mambo mawili ambayo yamezunguka sakata zima la Sowah. Sina hakika kama tumemchukua, maana bado sijapewa haya maelekezo, na kwenye sanduku niliyokabidhiwa kutoka chini ya bahari jina lake halipo, lakini nikipewa taarifa rasmi nitakuja kuwajulisha wanasimba.
Sawa, mipango ya pre-season kwa Simba ipoje?
Tunaondoka kesho alfajiri, siku ya Jumatano alfajiri, tunaelekea katika mji wa Ismailia nchini Misri. Tutakuwa pale kwa majuma matatu kama sio manne kufanya maandalizi na mazoezi kabambe kuelekea katika msimu ujao.
Kwa wanasimba pengine neno lao ni lipi kuelekea msimu ujao?
Wanasimba, sasa tuanze maandalizi. Tumeshaingia kwenye msimu unaokuja. Tusubiri uzinduzi wa jezi, tuvae jezi kwa wingi, na baada hapo tuingie kwenye maandalizi ya Simba Day, maandalizi ya Simba Day, na tukitoka hapo moja kwa moja tunaingia kwenye maandalizi ya msimu wa 25-26
Jezi pia zitaanza kuzinduliwa lini?
katikati ya mwezi wa 8 insha Allah.
Nadhani tumemaliza semaji, nikushukuru sana.
Asante.
Tumezungumza vya kutosha.
Nashukuru sana.
Ndugu yake na
N'Golo Kante.
nikajua Sowah pia.
Hapana.
Sio ndugu.
Sowah hajaja kutafuta ndugu hapa, kaja kucheza boli na boli atalipata Simba Sports Club.
Yule wa kuipeleka bahari Morogoro akifika
Hajatua bado. Tuna wachezaji kuna mchezaji wa club FIFA World Cup, kuna mchezaji wa CHAN, kuna mpeleka bahari, alafu kuna mchezaji mmoja akitua kisiwa cha Pemba na Unguja vitaungana.
pamoja.
Kwa pamoja vitaungana.
Sawa semaji.
Asante.
Mwanamichezo, nilikuwa nikizungumza michezo hapo na Ahmed Ally, na kubwa zaidi ni kuelekea msimu wa 2025-26, lakini pia dili nono ambalo amelipata kutoka kampuni ya kubashiri ya Betway na mipango pia ya pre-season namna ambavyo imekaa. Usiache kutufuatilia Mpenja TV, endelea kuwa nasi.